Nacho. Bana, kapu la magoli tuko na Taifa Stars. Tarajia kuliona kwanza kapu la magoli kwenye michuano.
Kapu la magoli leo ni kwa ajili ya klabu. Tuko kwenye maandalizi ya kuandaa kapu la magoli kwa ajili ya Taifa Stars.
Kwa hiyo watu walitarajia kapu la magoli linakuja.
Ya litakuwepo. Ila
Bana, umekuwa wote toka mwanzo zinaanza Mbagala, hamasa za Taifa Stars kuelekea CHAN. Kwanza katika maeneo ambapo tumepita, unauonaje mwitikio? Swali la kwanza.
Mwitikio ni mkubwa sana, lakini imekuwa changamoto kwa sababu hizi hamasa zinafanyika siku za kazi. Hiyo ndio imekuwa changamoto. Light ingekuwa labda ni weekend kwa weekend, naamini kulikuwa na ongezeko la watu kwa asilimia kubwa sana. Lakini yote kwa yote, ni waambie Watanzania wenzangu, tuna deni kubwa sana ambalo tunadaiwa. Hilo deni tunadaiwa na nani? Viongozi waliopambana kwa ajili ya kuhakikisha mashindano ya CHAN, na sisi tunakuwa ni mmoja wao tunayo host ya mashindano, ikiwa tumepata nafasi hiyo Tanzania, Kenya na Uganda. Ni jambo la kujivunia, lakini pia ni jambo ambalo tunatakiwa tulishike na tulisapoti kwa asilimia 100, kuenda kuwaonyesha hawa viongozi waliotupambania mpaka mashindano yakaja. Basi tarehe 2 tuende tukawaonyeshe ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba mlichokifanya basi na sisi tuko pamoja na nyinyi, nikimaanisha kila mtu ahakikishe tarehe 2 mguu kwa mguu tunaondoka tunaenda kuisupport timu yetu pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wakati kuna jambo kubwa la kitaifa linaendelea, lakini bado nguvu ya mitandao imeshika hatamu katika vilabu vyetu vikubwa viwili vya Simba na Yanga, hususan duru la usajili linaloendelea. Wewe kama mdau tayari wa hivyo vilabu, lakini kwa sasa umevaa kitambaa cha Taifa Stars katika hamasa, una lipi la kuzungumza?
Ya, ni kweli mitandao sasa hivi yameshamiri maneno mengi sana kuhusiana na usajili especially wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, maana kila mmoja anatamani kujua timu yake imemsajili nani na nani, huyu anatoka wapi na ni nani waliomwacha kwenye msimu huu kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu wa 2025 26. Hivyo kila mmoja anatamani kujua kikosi chake kwa safari hii ya msimu huu unaoanza ikimeleta wachezaji kutoka wapi na wapi, na ndio maana tunaona hili la Taifa Stars kidogo hata kulizungumzia, wanaolizungumzia ni wachache, maana watu wanatamani sana kuona timu zao au vilabu vyao vimeleta wakina nani, lakini bado ni waombe wa Tanzania, vilabu vyetu bado vipo. Lakini kwa sasa hivi hebu tujaribu kuweka masuala ya vilabu vyetu pembeni, tuende na hili ambalo tumepata bahati ya kuweza kuhost mashindano ya CHAN, ambapo pia ni bahati kubwa sana tulioipata kwamba mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa mashindano haya ni dhidi ya Tanzania ambayo ni nchi yetu, taifa letu, ambayo tutacheza dhidi ya Burkina Faso. Hivyo tujitokeze kwa wingi ili tukaisupport timu yetu.
Watu wamekuwa na mashaka mashaka na Taifa Stars, wengine ndio maana mpaka mwitikio unakuwa mdogo. This time jana wametoka kuchukua COSAFA Arusha, leo ni wanajiandaa tayari na maandalizi ya kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa CHAN. Una lipi labda kuwatoa hofu mashabiki ambao wamekuwa na hiyo kasumba ya kwamba Stars si chochote, si kitu?
Mimi ni watoe hofu wa Tanzania wenzangu, mashabiki wa vilabu, mashabiki wa timu ya Taifa Stars, ni watoe hofu. Tumeona kwa michezo hii michache walioicheza mpaka wameweza kuchukua hilo kombe, tunaona ni kiasi gani timu yetu ya Taifa Stars imebadilika. Hivyo kwa mwendelezo huu na mwalimu, najua kila mchezo yeye kwake kuna kitu anaona sehemu ambayo wachezaji labda mchezaji fulani amekosea, akirudi kwenye uwanja wa mazoezi anamrekebisha. Ndio maana mechi ikifuata mechi nyingine kunakuwa na mabadiliko. Hivyo ni watoe hofu kwamba Taifa Stars sasa hivi iko vizuri sana na ili kombe la CHAN linabaki katika ardhi ya Tanzania, japokuwa tunaenda kulichukulia pale nchini Kenya, Nairobi. Tutarudi nalo tukifika mpakani Namanga pale, tutaomba wote tushuke, tutatembea kwa mguu kuanzia Namanga mpaka Dar es Salaam, lakini njia tutakayopita tutapita Arusha, Manyara, Dodoma. Litaenda kwenye makao makuu ya nchi kwanza, kombe lenyewe litakaa pale kama siku mbili tatu hivi. Tukimaliza Siku mbili tatu tunaanza safari ya kurudi Dar es Salaam, lakini hiyo itakuwa ni mguu kwa mguu.
Tumalize na hili la mwisho bana, kapteni ya mjumbe wa kapu la magoli kwa upande wa Simba, lakini nimesema this time unakuja na kapu kwa ajili ya Taifa Stars la magoli kwa ajili ya michuano ya CHAN. Natamani tuulize makocha, huyu anasema ni kocha ni mzawa Hemed Suleiman Morocco, ndio kocha anashikilia Stars, lakini naenda kucheza na makocha wengine kutoka mataifa ambao sio wengi, sio wazao, wameajiriwa kuinoa vilabu. Pamekuwa na mashaka wa wazawa kushika timu ya Taifa Stars. This time timu iko na Hemed Morocco, kuna perception gani kwako?
Mimi kiukweli yoyote ambaye anakuwa amepata nafasi ya kuweza kuwa kocha wa Taifa Stars, mimi wanaungana naye moja kwa moja. Yoyote atakayopangwa, mimi naungana naye moja kwa moja. Maana yake ni nini? Yoyote ambaye anapangwa, it means ile taaluma anayo na ana deserve kusimamia au kuwa kocha wa Taifa Stars. Kwa hiyo